Mama yake ndo akasema maneno machafu kwamba mimi mwanangu anachukua ugali na sukari. Sasa yeye atakuja kula ugali na limao. Azam si anakula lamba lamba, aendelee kulamba tu. Alamba alamba tena basi, nalamba. Hey. Nakumbuka hata uwanjani akipata goli vitu kono fanya Yanga. Ajue Yanga si ya Engineer Hersi. Yanga ya klabu ya wanachama wa Yanga. Pili, mashabiki wa Yanga. Na niliwahi kumwambia kitu kimoja, Fei, kwanza waombe radhi wale mashabiki wako ambao wamenunua jezi kwa hela zao, wakaandika jina lako wewe, wanatembea nalo. Hakujali hilo, akaja mamake akasema kwa mwanangu anapata shida na kula ugali na sukari. Sasa kwenda ugali na sukari anafuata nini? Wakati dunia kifuu, wakati uko waliko anakula urojo. Sawa bwana, anakula lamba lamba. Sasa awe mkweli katika hili. Kama jua lishampiga aseme nataka kurudi kivulini. Kama ana maongezi yake mengine na Engineer, sawa, kazi ni kwake. Inahusu Yanga afanye mawili. Arudie mle mle, afute kauli zake na kauli ya mamake. Vinginevyo hana nafasi.
Bwana, karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tuzungumze habari za kimichezo ambazo zimekuwa zikitukutanisha mimi na wewe. Nipo hapa katika makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans Jangwani jijini Dar es Salaam, na nimekutana na mzee wangu hapa, Mzee Msumi. Mzee Msumi, heshima yako.
Sawa, habari za mchana bwana.
Salama kwema?
Kwema kwema, habari za majukumu.
Mungu anasaidia. Hongereni kwa ushindi ambao mliupata ugenini kule nchini Ethiopia. Niambie tathmini yako, mchezo uliutazamaje na matarajio yenu kuelekea mchezo ujao ni yapi?
Mchezo niliuangalia, lakini kubwa katika mchezo wa mpira ni ushindi. Hilo la kwanza. Kwa tumepata ushindi ni jambo la kushukuru. Matazamio yetu na malengo yetu ni kuvuka ili tuende kwenye makundi. Hilo ndo kubwa. Kwa kila mwana Yanga hilo ndo wazo lake kichwani kwamba pale tupite hatua ya kwanza twende hatua ya pili. Hilo ndo kubwa, ndo la msingi.
Sawa, watu wengi wameonekana kukosoa sana uchezaji wa timu, wanasema kwamba Yanga hawakuwa makini. Kwa namna ambavyo ulitazama mchezo, uliona kama kuna umakini umekosekana mpaka watu wanazungumza namna hii?
Unajua kuna hiyo utashi wa mtu. Sasa ukimjibu mtu kidogo ndo utakuwa unamkosoa au ndo uwezo wake wa kuelewa. Wakumbuka wachezaji wale ni binadamu. Yanga imetoa wachezaji 14. 7 ndani, 7 nchi mbalimbali. Sawa eh? Na kila mtu alitokea kwa kwake, umepata muda mdogo. Na kila iliyokwenda katika timu ile kwako walicheza, wale binadamu sio vyuma. Ina maana inawezekana walichoka. Umeelewa eh? Cha msingi tumepata matokeo, ni jambo la kushukuru. Ni timu gani nyingine katika ukanda Afrika Mashariki na Kati iliyotoa wachezaji 14 kwenye timu za taifa? Kwa sababu hapa ndani ni 7, nje 7. Hao waliotoka ndani waangalie wangapi walikuwa dimbani. Wale wote ni wachezaji muhimu nao walicheza. Na mpaka mmoja nadhani aliumia, kama uangalia vizuri. Sasa mtu akisema hivyo, huo ni uelewa wake. Lakini kikubwa tulizike na matokeo tuliyopata. Usitegemee kwamba kila siku itakuwa Ijumaa, itakayofuata kwa Jumamosi. Sio kwa timu ile mwanzo tulifunga goli 4, ya mechi ya pili goli 6, basi tutegemea kwamba kila timu itazifunga hivi. Kinachotakiwa ni ushindi. Tumepata ushindi, ni jambo jema, na hilo ndo la msingi na la kukaa kulifikiria.
Sawa, mipango yenu sasa, maanake mnaenda kucheza kwenye uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar. Mipango yenu na mikakati ipoje kuelekea mechi ya pili?
Kwanza pia nilifafanue hili. Unajua wengine wanapoongelea New Amaan Complex wanaona kama tunacheza nje ya nchi. Uwanja ule uko Tanzania. Unaposema Tanzania ina mikoa 31, basi ni sehemu ya mikoa ya Tanzania. Kwa hiyo sasa kama kwenda kucheza Manyara, kwenda kucheza Mwanza, kwenda kucheza Mbeya, inawezekana hata siku nyingine Yanga kwenda kucheza mechi Gombani Pemba. Sawa bwana. Ambao pia hii ni mikoa ya Tanzania. Kikubwa tu swala mtajiandaa vipi? Hilo ni kazi ya benchi la ufundi. Nadhani maana mwalimu leo mmeongea na nyinyi. Yeye ndio atakayejua kama timu yake imeandaa vipi anaipanga vipi. Lakini sisi wanachama kubwa kwetu na wapenzi ni kwenda kujaza uwanja, kushangilia timu yetu ili kuwapa ari wachezaji wetu, kuwapa morali, tupate kitu tunachokihitaji.
Sawa, ninyi kama wazee wa Yanga sasa mikakati yenu sasa kuhakikisha kwamba mnaisaidia timu kuweza kupata ushindi ipoje?
Msaada wetu kwa hiyo wazee wa Yanga, kwa hiyo vijana wa Yanga, jukumu la maandalizi ni jukumu la uongozi. Ndio maana uongozi ukaajiri benchi la ufundi, ukasajili wachezaji. Jukumu lilobaki la mwanachama mpenzi aiza mshabiki ni kwenda uwanjani kushangilia timu yake, kwa sababu wao ndio wanaopanga kila kitu. Leo hakuna mwanachama Yanga anajua kwamba wachezaji wanakula chakula gani cha mchana, wana matatizo gani. Ndio majukumu ya uongozi Na uongozi umeajiri benchi la ufundi liongozwa na kocha na wasaidizi wake. Wao ndio wenye jukumu la kuandaa timu sasa. Ingawa vile sherehe kuna watu kama ni kamati za maandalizi shakaa, wengine mnakwenda pale kushuhudia ile shughuli. Kwa hiyo jukumu letu sisi sasa, ewa, kwenda pale kushangilia timu tupate kile tunachokihitaji.
Sawa, mzee wangu, pia kuna jambo moja. Kijana wenu Feisal Salum Abdallah jana alizungumza akasema kwamba yeye hana matatizo na wazee wa Yanga wala viongozi wa Yanga, na kama Yanga itamhitaji arudi pale kuitumikia klabu hiyo basi yuko tayari. Ninyi kama wazee wa Yanga mnaipokeaje kauli hii?
Mimi nafikiri kwanza sipendi kukosoa mawazo ya mtu, lakini inapofiri kujua tuliweke wazi. Yeye anasema endapo Yanga itamhitaji, si ndio? Sasa kwanza akumbuke kauli yake ya kwanza. Yeye mwanzo alisema hivi, ili mimi nirudi Yanga aondoke Engineer Hersi. Sasa Engineer Hersi kaondoka Yanga. Lakini pili, mama yake alisema hivi, mwanangu anapewa ugali na sukari. Sasa yuko tayari kula ugali na sukari? Tena. Kwa hiyo kwanza akaseme na mama yake. Pili, afute kauli yake, vinginevyo Yanga hana nafasi. Yeye wala asijidanganye, aongee na kiongozi na nani. Sisi ni wanachama wa Yanga na wazee wa Yanga. Atakuwa hana nafasi. Kwanza akafute kauli yake. Na niliwahi kumwambia kitu kimoja, Fei, kwanza waombe radhi wale mashabiki wako ambao wamenunua jezi kwa hela zao, wakaandika jina lako wewe, wanatembea nalo. Hakujali hilo, akaja mamake akasema kwa mwanangu anapata shida na kula ugali na sukari. Sasa kwenda ugali na sukari anafuata nini? Wakati dunia kifuu, wakati uko aliko anakula urojo. Sawa bwana, anakula lamba lamba. Sasa awe mkweli katika hili. Kama jua lishampiga aseme nataka kurudi kivulini.
Lakini pia alisema kwamba yeye hana tatizo lolote na rais, na anasema wanazungumza, wanasaidiana.
Nasema kwanza afute kauli yake ya mwanzo. Kaongea mwenyewe kwenye media. Mimi nirudi Yanga, engineer aondoke. Sasa tumwambie kitu kimoja, engineer hataondoka Yanga. Hiyo moja. Kama kuna mtu anamlisha ujinga hiyo kaya afute. Lakini pili akaseme na mama yake. Sawa bwana. Kwa sababu wote watoto wadogo. Yeye mama yake wote watoto wadogo kwa umri wangu mimi. Sawa eh? Kwanza wafute hizi kauli zao tata. Hatuhitaji Yanga imetulia. Toka aondoke Fei Yanga imepungukiwa nini? Ndio kwanza mpira unawaka. Fei ni mtu mmoja, Yanga ni klabu na mpira ni ushirikiano. Sio kwamba yeye peke yake atafanya jambo hapa, akikutana na wengine ndio yeye kuonekana. Hata huko aliko na mpaka anafunga mabao, na maana anapata ushirikiano na wenziwe. Sasa kwanza aheshimu hicho kitu. Akisema mimi sina tatizo na engineer, yeye amewauzi wana Yanga. Engineer kaajiriwa na Yanga na uliomwajiri Yanga wanachama wa Yanga. Naomba nifafanue maana yake vipi? Maana kiongozi engineer pale hakujiweka. Sisi ndio tumweka madarakani kumpigia kura kwa yeye rais. Sawa bwana. Sasa waajiri wa engineer wanasema hivi, atamke hadharani afute kauli yake. Aombe radhi kwamba yale aliyosema ilishawishiwa au yale utoto sasa kidogo umri unasogea naanza kuwa timamu.
Au alikuwa na hasira
Hasira mfanyie nani? Sasa kali kamfanyia kwa mamake. Mamake sikasema mwana anapoga na sukari. Sasa mzee anakula lamba lamba, endelee kula koni tu.
kule. Sawa, kwa hiyo kwa mfano kama ukipata nafasi ya kumshauri wewe kama mzazi, kwa sababu yule ni kijana wako yule, kama mzazi ungepata nafasi ya kumshauri ungemwambia nini?
Nafasi ya kumshauri sina, ndio hii ndio mshauri. Kusema nitapata nafasi kukaa naye, hiyo nafasi asitegemee. Tena asisubutu kabisa kusogelea. Ndio nitamwanika vibaya mno. Yeye afute mle mle limopita pite mle mle. Kwamba mimi kweli bibi kama binadamu nilikosea. Sawa bwana. Kama binadamu nilikosea, hakuteleza kwenye ganda la ndizi. Alikuwa anasema akiwa na akili timamu. Sawa bwana. Yeye na mamake. Mamake ndo akasema maneno machafu kwamba mimi mwanangu alichoga na sukari. Sasa yeye atakuja kula ugali na limao.
Kwa maana
Azam si anakula lamba lamba, aendelee kulamba tu. Alamba alamba tena basi, nalamba. Nakumbuka hata uwanjani akipata goli vitu konofanya Yanga. Ajue Yanga si ya Engineer Hersi. Yanga ya klabu ya wanachama wa Yanga. Pili, mashabiki wa Yanga. Awaombe radhi mashabiki wa Yanga. Vinginevyo yeye ngoja akipata goli wewe anakata viuno, Yanga kuja wana pasua timu wanaotaka, maisha yaendelee. Yeye na maisha yake, sisi tuna starehe yetu. Hilo ndo la msingi.
bana, mzee Msumi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikutakia kila laheri kuelekea mechi yako.
Mimi nikushukuru bwana. Kila la heri. Lakini huo ujumbe mfikishie. Kama ana maongezi yake mengine na Engineer Hersi, sawa, kazi ni kwake. Inahusu Yanga afanye mawili. Arudie mle mle, afute kauli zake na kauli ya mamake. Vinginevyo hana nafasi.
Hata kanyaga hapa.
Hata kanyaga. Shukrani sana.
Asante.